Maana kuna mila na desturi kwa ajili ya kupokea wabatizwa. Mungu amependa katika mtaa wetu wa Dovya, katika makambi haya ametupatia watoto, ametupatia watoto. Na watoto wanapokuwa wamezaliwa, wazazi huwa wanaambiwa hivi, changamoto sio mimba, changamoto huwa ni nini? Eh? Halo? Changamoto huwa ni nini? Changamoto huwa ni kulea. Nami nataka nisome maneno machache tu yanayotupatia tafakari sisi tulioko huko, alafu baada ya hapo nitaruhusu sasa walezi waje kwenye kulea. Tukifika kwenye ishu ya kulea, watu wamebatizwa, lakini kwenye habari ya kulea tunahitaji kupiga break kidogo, maana panahitaji tafakari ya kina. YESU KRISTO katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 21 anajaribu kuzungumza na Petro, sura ya 21 aya ya 15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Simoni akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Halo? Aya ya 16. Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Halafu neno la Mungu linasema katika aya ya 17, akamwambia tena mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro akahuzunika sana. Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Sikia, sikia. Biblia inasema akamwambia, "Bwana, wewe wajua, wewe umetambua kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo." Namna gani? Lisha kondoo, lisha kondoo zangu. Nini? YESU KRISTO alitambua alikuwa na muda mchache anaondoka, na waumini wengi wapya watajiunga na kanisa. Alikuwa akiona hali ya kutokuongoka vizuri kwa Petro aliyokuwa nayo. Sasa akamwambia, kama Petro bado haujaongoka vizuri, ninaona kuna changamoto ya kulea washiriki, kuna changamoto ya kulea hao washiriki wapya. Ndio maana Yesu anarudia mara tatu mfululizo, anamwambia lisha, chunga, lisha, chunga, lisha, chunga, lisha, chunga, lisha, lisha, chunga, lisha, lisha, chunga, lisha. Halo? Changamoto ni malezi, malezi, malezi. Katika vipindi vyetu vya maidara tulijifunza, kuna milango tumeifungua ya watoto hawa kuingia, na bado hiyo milango, kwa kuwa hiyo milango iko na inatembea baadhi yetu, tusipoifunga wataingia kwa mlango wa ubatizo, na hiyo milango mingine ambayo iko wazi itawafanya watoke. Tulisema ndani ya kanisa, tunapokuwa tumejiunga na kanisa hili, kanisa hili halina ukabila, kanisa hili halina ubaguzi, kanisa hili sisi wote ni sawa. Inapaswa kuchukuliana, inapaswa kutiana moyo. Wengine tunasema huenda wamekuja wakiwa bado na tamaduni zao. Anaingia ndani ya kanisa anakutana na watu wanaosengenya, Anaingia ndani ya kanisa, anakutana na watu majambazi, wezi,